Geti yake ya kuingia ndani ameweka mzigo mkubwa sana huko, ambapo watu wakiingia wanaweza kosa kuingia kwa hii nyumba. Mzee, tuko hapa na mama anataka kwenda kukagua nyumba yake. So Atieno, tunataka tuingie ukague nyumba yako.
Hey, hey. Eh?
Mzee, ulikuwa nataka hivi. Sijui mama Atieno kama uko tayari kufanya nini?
Hey, mzee anataka kunikata kweli ama ako tu?
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Okay, Atieno. Vile muona nimesunguka, tumewasunguza, nyumba iko sawa. So tunaweza kuingia ndani, muweze nyinyi wenyewe kwa macho yenu mjiangalie. Najua nisikuja kuambia.
Nataka niangalie nyumba nione jamani.
Nisikuja kuambia kitu, kumbe hiyo kitu ambayo nawaambia sio mzuri kwenu. So sisi tutaandamana moja kwa moja tuingie ndani, na vile mmeona hapa nje nimetengeneza kila kitu. Kila kitu iko sawa. So wacha tuandamane tuende.
Hey. We.
Tulia. Tulia kabisa.
Unafanya nini kwangu?
Mzee, shida ni gani jamani?
Hawa ni akina nani sasa?
Mzee najua amestuka sana kutuona kama tunajua hii nyumba. Alikuwa anatarajia kuna mtu anaweza fika kwa hii nyumba, lakini tumeweza kufika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kitu ya ajabu mzee yeye anastuka kuwa kwa ile geti yake ya kuingia ndani ameweka mzigo mkubwa sana huko, ambapo watu wakiingia wanaweza kosa kuingia kwa hii nyumba. Lakini sasa hivi anastuka mbona tumeweza kuingia kwa hii nyumba. Mzee, tuko hapa na mama anataka kwenda kukagua nyumba yake. So Atieno, tunataka tuingie ukague nyumba yako.
Mzee wenu wa vituko. Wa vituko. Hey, hey. Eh?
Mzee, ulikuwa nataka hivi. Sijui mama Atieno kama uko tayari kufanya nini?
So umemfanya nini tena?
Nini na Nini nafanya?
Mimi najua sisi tumekuja hapa kwa jambo moja. So hawezi kutuzuia kufanya jambo ambalo limeweza kutuleta hapa.
Lakini si mnasema mnakuja.
Atakukata wewe mwenyewe.
So jambo ambalo tumekuja kulifanya lazima tutekeleze. Atieno. So wacha yeye apiga nini sijui ni salute nini. Sisi tunaweza kuandamana tuingie kwa nyumba tuone nini kila kitu vile iko. Ama mnataka kuangalia kwanza vile mzee anapiga hiyo nini?
I don't have his time. Sina muda wake mimi, kwani nina muda wake tena?
Bado unajua mimi naona kama uko na tunaitanga aje ile kitu ya umeonea mzee huruma sana. Kwa kuwa alikuwa anakimbia kuja kupiga hiyo panga ambayo alikuwa nayo.
Ama nijaribu kumwambia kama police attention.
Sijui kama hizo zitafuata kwake. So mzee sasa hivi yuko hivi.
Mzee anataka kunikata kweli ama ako tu? Hii ya dunia jamani.
Good job. Vizuri kabisa. Vizuri hapo.
Kumbe hata huyo alikuwa anapembeleza, kumbe kuna jambo ambalo alikuwa anataka kulifanya. Sawa. Haya. Najua mmefika hapa mkaona kama mmefika na bado hamjaweza kuangalia nyumba vile iko.
No.
Atieno, hii imekupa furaha sana kuliko hata wakati ambao niliweza kukuonyesha nyumba Hukufurahia hivi vile unafurahia hawa.
Hii na inakaa sinema.
Haya. Ndio hawa sasa. Hata wewe mwenyewe unataka kuwajoin.
Unbelievable jamani.
Atieno, hata wewe mwenyewe unataka kuwajoin.
Endo machi na baba yako.
Kwani ni baba yangu, sio baba yangu tena.
Doctor, what happened? Mpaka wakafikia kiwango hicho wanapiga. Tena na wakejeli vizuri kabisa.
Umesema ati mnafanya nini kwa nyumba?
Hawezi hiyo panga, haiwezi mfikia.
Hawezi.
Doctor ashafanya ile kitu, haiwezi mfikia.
Ushapigwa. Ah, tuende.
Yeye na bibi yake.
Do it.
Alijifanya.
So mnataka kuangalia kwanza sinema ndiposa muweze kuingia kwa nyumba muweze kukagua nyumba yako mama. Ama
Doctor, wafanye vizuri watuelezee kunaendaje.
Mi hata nilikwambia sina haja na.
Najua mzee, umeona vile nimefanya mzee.
Kama inawezekana.
Mzee mwenyewe alikuwa anataka kuja kupiga mama panga. Na vile unaangalia mzee ni kama mzee anatoka shambani. Ametaka kufanya mambo zake. Hata mkiangalia hapa sasa hivi hii ni tunaitanga hii ni maharagwe. Labda mzee ametoka huko. Ndio maana amekuja na ameshangaa sana kutuona hapa. Kwa sababu kuna vitu ambazo mganga aliweza kumpa na akaweka kwa ile kiti yake. Na sasa hivi mzee vile amestuka sisi kuingia hapa ndani, so alikuwa anataka kuja afanye nini?
Anigonge.
Akuonge na ile panga. So mimi kuangalia hivyo ndipo nikamfanya hivi. Na mke wake hapa nyinyi mmeona vile amefanya. Mke wake mmeona vile amebeba mawe anataka kutupiga. Na ikanibidi sasa hata yeye niweze kumfanya nini? Niweze kumfanya hivyo.
Lakini sasa kuna haja hata wakae hapa ndani kweli? Si watoke?
So first of all mami, mimi ningetaka kutoka watatoka na kwenda wanaenda. Wao wenyewe ndio watajua mahali ambapo watakwenda ama wataenda. Na makaa ambao wataenda kuishi, kwa sababu hii ndio makaa ambao walikuwa wanakaa.
Mi nasema saa hizi, sisemi kuishi hapa as in.
Ijapokuwa ndio mama, ndio hiyo maana najaribu kukuelezea. Juu hapa ndio walikuwa wanakaa. Sisi hapa leo hii hata sasa hivi tunawatimua kutoka hapa na wanatoka kabisa. Kwa sababu hii nyumba nimeweza kuitengeneza.
Okay.
Na vile nimeweza kuitengeneza tena mzee mke wake asikuje kumwambia zile vitu zilitolewa, vile tulipatiwa nafasi ya kukaa hapa, twende yule mganga wetu. So hata waki
Kwa hivyo bado anaweza endea mganga na kuje tena afanye.
na sasa hivi kitu ambacho naweza kuambia, wanaweza endea mganga. Lakini hii compound ambayo umeiona huko imenipa vitu ambazo mimi hata sikuwa natarajia kama atapatana na hizo vitu. Lakini nilikwambia hapa vitu ambazo tunapigana nazo ni vitu vigumu. Ni kazi ngumu. So vile nimetoa hizo vitu sio rahisi hivyo vile unafikiria huyo mganga anaweza kuja hapa akafanya nini? Akaweka tena hizo vitu.
Na daktari, what do you think? Okay, mambo mengine pia I think is to involve serikali. What do you think? Kama mtu amekuja like now ananinyoshea panga, unajua naweza kumshtaki?
Unaweza kumstaki mami.
Yeah.
Ukiangalia huyu mzee kwa sasa hivi hana lolote.
As in?
Hana kitu. Unajua sasa hivi umemtumia kutoka kwa ile nyumba ambayo alikuwa anakaa. Kwa ile nyumba ambayo alikuwa anakaa, na muda sio mrefu kila kitu yake atakupatia. Zile pesa ambazo amepaki nazo sasa ana. Na mahali ataenda kuishi yeye mwenyewe hajui.
Unajua ni kama sijakusikiza. I think mawazo nimepeleka mbali. Umesema saizi hana kitu, hana kitu na pesa zangu bado sijapata, kila kitu sijapata, so.
Hana kitu kabisa. Ndio nimekwambia mami, mambo na pesa, mambo na mali yako niliweza kusimamisha. Hakuna kitu ambacho mzee atafanyia.
Oh.
Ile pesa ambayo ulikuwa umemtumia ambayo ilikuwa imepaki, sasa hivi hawezi itumia.
Ndiposa nilifanya uwezo wangu, yule kijana akaweza kuleta ile pesa ambayo aliweza kuleta. Naikumbuka ile pesa ambayo
Eleza tu one name, yeah?
Juu mama na hiyo pesa alishindwa kuitumia kabisa.
Ah, sawa.
Mpaka nikamweka kitu ambayo ya kumsumbua arudishe hii pesa. Ndio maana uliona alituma kijana yake.
Oh, nakupata.
So na kuna jambo ambalo umeniuliza, wanaweza kurudi kwa mganga tena? Wako na uhuru wa kurudi kwa mganga. Lakini wakirudi kwa mganga, zile vitu ambazo wanatarajia kwenda kufanya hazitaenda kupita, hazitafaulu.
Yeah, of course, ninajua hiyo by the way, hata kuna haja kuuliza like wataenda kwa mganga tena because hata wakienda haitafaulu.
So mami, mi siwezi kuja hapa nitumue vitu kutoka hii compound kwa hii nyumba, sinianguze jini na ati tena niache hiyo nyumba ikiwa hivyo. Wale watu wana kuna uwezo tena wa kurudi kwa yule mganga na wakaweza kufanya zile mambo ambazo waliweza kufanya, na mimi nikatoa hizo vitu nikaacha hivyo, iwezekani. Mimi wewe mwenyewe umeona vile mimi nafanya kazi yangu. Nikitumua kitu kutoka chini lazima nikiwa nimekinga hiyo compound. Vile nimewambia tunaingia kwa nyumba.
I hope hautapanda vitu vile tumepata wamewekaeka vitu.
Mami sasa hapo unaanza kunijekeli kama mimi ni mchawi.
Juu umesema kinga.
Kinga, we mwenyewe wakati uliona nilikuwa natoa hizo vitu, kuna kitu ambayo nilikuwa narudisha huko chini?
Hapana.
Nilikuwa natoa vitu na ule uwezo Mungu amenipa, nilikuwa nasilia kukinga nyumba hivi.
Yeah, it's good to be clear because this is a serious matter.
Yeah.
And pia nikikuuliza ni vizuri tu because this is a serious matter. Si tunaona ni kitu inaweza leta that is kifo or something like that. So hata nikikuuliza twende tu step by step. So nimekuelewa.
Niulize kabisa. Ukaa hapa kabla tutaenda kwa nyumba yako.
Itakuja ukiongea, yeah.
So vile nimekuambia mimi nimekutengenezea nyumba na nimeweza kutengeneza kwanza hii compound yako. Kwa sasa hivi iko salama, hakuna mchawi yoyote ataweza kuingia tena na kuingia na uchawi wake. Obvious tutaingia kwa hii nyumba ndani, tutembee ukawie kabisa, uione vile iko. Na tukiza ingia ndani, mimi nitaendeleza na mambo yangu. Nitaweza kukinga nyumba, zile vitu kama kuna vitu ambazo zimewekwa mimi nitatoa, nitang'oa na kila kitu itakuwa sawa.
Okay. Ni sawa tuingie juu time pia imeisha.
So hao acha wabaki hivi, tukitoka hapa ndio tuweze kuwatumua. Ama we mwenyewe ulikuwa unaonaje?
Ah, no.
Wataendelea tu kupiga hiyo nini sawa.
They are none of my business. Au si shughuli yangu kabisa.
So na kitu moja umeniambia niweze kuwatimua kutoka hapa kabisa.
Of course I don't know kitu wanafanya hapa because wamekuja na hiyo fujo na si unajua ulisikia akisema mnafanya nini kwangu? Mzee amekuja na panga anataka kunikata, so this is my home, this is my place. So sijui wanafanya nini unless kama bado uko na shughuli na wao. Brighton, uko na shughuli na wao?
Mimi sasa kama hao watu mimi naweza kuwa na shughuli na hao aje? Already kitu ambayo nilikuwa natengeneza nimetengeneza na nimeshamaliza. Sasa hivi vile wako hivi, shughuli ambayo niko nayo ni moja. Wakurudishie mali yako yote.
Yeah, lakini right now,
hiyo ndio shughuli niko nayo.
Saa hii hatuna shughuli nao, si ndio?
Kwa sasa hivi tuko na shughuli nayo.
Okay, so
kuna documents ambazo za hii nyumba wanafaa kukupatia.
All right, I get you.
Na najua huwezi kuja kuingia hapa kwa hii nyumba kabla mimi sijakamilisha hiyo chambo, na wao wakuja kutokea kutoka nyuma wakasema hii nyumba ni ya kwao. Na wao wako na kitu ya kuonyesha hii nyumba ni ya kwao. We mwenyewe utakimbilia wapi?
Yeah, you are right.
So lazima hao tunawahitaji na niko na zuri na kufanya na wao.
Okay, so before we leave watakuwa sawa ama ni hiyo okay, siku ingine?
Kwa sasa hivi watakuwa sawa.
Okay.
Na kama tunataka tunawahitaji tuingie na wao, nitawatengeneza wakuwe sawa.
Kata na panga.
Aya, wasiingie.
Hebu tuangalie nyumba ya Atieno ikoje, sio?
Ndio tulikuwa tunaingia.
Si wala hawezi kuja hapa?
Wale watasimama huko vile wako huko.
Wacha wakule kwa macho pia wao, sio?
Haya, ami. Sasa tunaweza kuingia.
Okay.
Haya, simama hapa hapo, usisonge mguu hivyo. Haya.
Naangalia kabisa wasije wakatufuata.
Haya, tuingie sasa. Mami. So unataka tuanzie juu ama unataka tuanzie chini?
Tuanzie chini tukipanda, tukitoka juu tunaenda.
So tuanzie chini. Haya. So unataka tuanzie huu pande huu? Kuja mami. Naona kuna kitu moja ambayo mimi nataka kukuuliza.